Nasikia mke wangu. Maisha ndio jinsi yanavyo. Sio kila wakati.
Jamani tu jamani. Siku jamani umependeza.
Pendeze wapi ndio hivi hivi mwenzangu.
Umependeza. Nipe siri ya mafanikio.
Hamna siri yoyote tu kutoka.
Jamani, kama mimi kama naumia hivi.
Umie wapi bwana niambie.
Tunu, mbona umependeza hivyo?
Maisha tu tufanyaje hivyo hivyo tunajua.
Jamani, kulika na nini saizi mwenzangu?
Sasa hivi niko mambo ya saluni tu nasuka suka nini hivi.
Wacha we.
Pendezesha kidogo kidogo.
Nipe siri ya mafanikio maana mtoto unawaka saizi.
Hamna siri yoyote hapa.
Jamani.
Niambie, unaelekea wapi sasa hivi?
Hapa mimi nimetoka huku chini kule juu kwa mshikaji mmoja hivi ndio Juma, unamkumbuka kipindi kile. Hapo napandisha hivi juu kuna kisendi fulani nifanya naye biashara moja mbili tatu, naenda kumalizia deni langu kule. Jamani, acha nikuaishe.
Kwa nakaa huko.
Nisikucheleweshe rafiki yangu. Uende unako kwenda safari yako.
Haya bwana.
Jamani. Lini tutaonana tena jamani?
Tutaonana.
Jamani kweli milima haikutani.
Ni alafu tunakutana.
Tunakutana leo, tumekutana. Nami nashukuru.
Tumekutana kweli yake ya Mungu muda mrefu.
Naweza kukuaga mara ya mwisho? Jamani.
Sasa haya, kuja na mimi niende niwahi.
Sasa nilikimbia mimi. Sitaonana wapi tena?
Tutakutana tu.
Niende.
Bye.
Haya bye.
Ewa. Mama wewe, mama wewe. Za miaka.
Wewe. Mbona umekuwa?
Mama umenenepa.
Hebu subiri, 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 subiri kwanza, subiri kwanza.
Mama, mama, mama. Niambie.
Upo?
Nipo.
Mbona simu zangu nakupigia hata upatikani?
Subiri kwanza. Subiri, subiri basi. Kwani kushikana hivyo vipi?
Jamani.
Kwani vipi?
Wewe usiulize vipi, wewe unajua nani yangu.
Wewe unajua mimi nani yangu? Ha?
Wewe mama, niache kwanza.
Makubwa.
Mimi niache, nina furaha ya moyo.
Kwa hiyo mimi sina thamani hapa. Mimi hapa sina thamani, huyu ana thamani.
Nina furaha ya moyo. Kipenzi.
Hebu nibusu basi siku nyingi. Hujaacha tu mambo yako.
Wewe nitaacha.
Hivi unanijua mimi unanisikia? Mnashikana shikana nini hapa?
Uniache. Yaani leo nina furaha ya moyo. Yaani nipige niue.
Hivi ngoja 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 ngoja. Hebu ngoja kwanza Mahela. Hivi sasa hivi unaweza kunibeba kama kipindi cha nyuma?
Kuchi kuchi eh?
Hatari.
Ila umeongeza uzito.
Yaani, matunda tena, si unajua kipindi kile eh?
Wacha we.
Sasa hivi alhamdulillah maisha yanaenda safi kabisa yani.
Eti naona shavu dodo.
Wewe umepata hali sasa hivi eh? Naona mambo mazuri yachomekea eh? Kifriji.
Lakini ninaomba tuwasiliane. Sawa eh?
Sawa.
Usikae kimya.
Namba yangu si unao, maana mimi namba yako nakupigia upatikani ndugu.
Kama
Au umerenew sasa hivi?
wewe hii hapa ni namba ile ile, ni ile ile.
We.
Wewe niandikie namba yako.
Ndugu yangu maisha mazuri. Hadi kwenye Apple. Hey.
Na tena kwenye mtandao wa kijamii ukinifuata TikTok, YouTube, ukitazama Mahela Production utajua vitu vyetu.
Eh? We. Ah, ho, mambo mazuri.
Kama kawaida.
We, naona ndoto yake inaelekea kukamilika sasa.
Ni kweli?
Jamani, mimi nimefurahi sana kukuona jamani.
Na mimi pia.
Sio tuishie hapa hapa. Naomba tutafutane. So kumbuka enzi zetu zile.
Haya jamani, najua ulikuwa na majukumu mengi.
Sasa
Safari njema. Sawa mama.
jamani. Haya poa.
Bye.
Bye.
Yo, mama huyo. Mama wangu. Natupa na begi langu chini.
Sitaki nini?
Sasa mbona unakuwa hivyo?
Unataka nini?
Kwa nataka nini mimi ni nani kwako?
Niache tena, sitaki niongeleshe. Wewe unafanya kwako unaona sawa?
Mchoba nao eh? Kwa nini unaghadhabika hivi?
Sitaki, sitaki, niache, sitaki, sitaki.
Kwa nini unaghadhabika hivi?
Niache.
Kwa nini wewe unaghadhabika?
Alafu kumbe wewe mdogo wako kumbe anatembea na mume wangu alafu hata ukitaka kuniambia hutaki kuniambia.
Sasa wewe Tunu mke wangu.
Ehe.
Ni kauli gani unazozinena mbele ya dada Maina?
Sina mwambia ukweli, mdogo wake anatembea na wewe.
Sasa mdogo wake nini? Yaani mama nakwambia kwamba wewe hauna ubavu wa kustahimili mambo. Wewe uliokuwa unayatenda unaona kwamba ni yanafurahisha, si ndio hivyo? Lakini wewe mimi nilichokitenda ndio kimekukaa kichwani kabisa. Mpaka unatupa mpaka begi langu pale chini. Unaona? Njia nzima kuna baadhi ya vitu ambavyo amevifanya. Mimi tu nimeonyesha trailer tu, lakini sasa hivi unamwona alivyovimba utafikiri kwamba anataka kupasuka. Yule ni rafiki yangu mimi.
Rafiki yako kama mnafanya vile eti rafiki yako. Na rafiki gani kwa mambo kama yale?
Sasa wewe jambo ambalo hutaki ufanyiwe wewe, na hivyo hivyo usitake kumuumiza mwenzako. Hili ndio jambo ambalo linakuwa linavunja ndoa zetu, kwa sababu wewe kitu unakifanya ukiwa unaona kwamba umesuuza moyo wako, lakini kumbe kwa mwenzako na yenyewe inakuwa kama karaha. Hivyo unatakiwa utambue misingi. Kama hutaki tuonekane kwamba kila wakati mimi nikiamua kwamba niwe natembea na kumbatia wasichana, ninaweza nikapanga msururu ikawa orodha. Na hivyo na wewe ninaomba kuanzia leo hekima ifuate mkondo wake. Wewe tulikuwa tumeongozana, mimi ni mwanaume. Unasikia? Hauwezi ukaniacha ukaenda kukumbatiana na mwanaume. Eti mnakumbatiana, mnabusiana, mnafanya nini? Sasa nikuulize, yule mwanaume aliyekuwa na miguu mirefu kama ngogoti, unadhania kwamba alikuwa na nini? Eti mnakumbatiana, mnabusiana.
Yule rafiki yangu.
Kama ni rafiki yako na mimi Roshi ni rafiki yangu.
Ah, wewe ulivyofanya mwenzangu hata vinazidi kabisa na mimi nilivyofanya mimi vya urafiki. Ah, hiyo sio rafiki wa hivyo mwenzangu.
Sasa kwani mbona Roshi ni marafiki wa muda mrefu?
Kwa wale kwa wanafanya pale hata ungekuwa wewe usingekubali.
Sikiliza nikwambie. Wale ni marafiki wa muda mrefu. Na hicho nachokishtumu sijui mimi najua mimi sijui chochote najua tu kama marafiki. Na isitoshe Mahera na moyo wa nyama. Na wewe una moyo wa nyama. Kwa hiyo sasa anavyoumia na wewe ndo unavyoumia.
Yaani dada Maina ulichokisema ndio chenye maana. Kwa hiyo unadhania kwamba mimi nina moyo wa chuma?
Ah, wewe umezidisha mwenzangu, sio kwa vile.
Mimi sina moyo wa chuma, nina moyo wa nyama. Unasikia? Na haya mambo ndio yanasababisha kwamba mifarakano ndani ya familia, kwa sababu wewe kitu ambacho hutaki ukifanyiwe, hivyo hivyo usimfanyie mwenzako. Tunu, unatakiwa ujifunze.
Anaumia. Kikubwa maliza nini? Maumivu anayoyapata wewe na unayopata wewe ni yale yale.
Dada Maina, ninajua mke wangu atakuwa ameghadhabika sana, lakini ukweli unatakiwa ubakie ukweli. Kama unakataa ukweli, unatakiwa na wewe usinisononeshe.
Na wewe shogangu punguza. Kama unataka kufanya uwe moyo wako uwe na chumba na sebule, mmeo huyo.
Ndio mwambie na mdogo wako aache mazoea na mume wangu.
Wewe ni mke wangu na siwezi nikatenda mambo ambayo yanaenda kinyume na matarajio yetu. Kwa hiyo wewe umenuna.
Ndio, wewe unachonifanyia kizuri.
Kwa hiyo wewe ulichokuwa unakifanya umeona ni kizuri.
Ah, wewe umezidisha sasa.
Basi ninaomba unisamehe. Ila ili jambo lisijirudie tena, kwa sababu wewe unavyowakumbatia kumbatia wanaume ndo haya yanaweza kusababisha mifarakano baina yangu na wewe.
Kwa umenilipizia.
Acha hizo, acha gubu mama. Ila nashukuru hilo, ili ni funzo. Sawa?
Haya.
Usio unashobokea shobokea. Na mimi nikianza kushobokea utapasuka.